Waislamu wakija hapa ndio watakuwa wanaona kama kuna jambo lao. Nataka kutoka Tanganyika. Waumini wa Nyatukara wako wapi? Wasogea hapa mbele. Waumini wa Nyatukara. Waumini.
Mission.
Haona wakilisha mission.
Wengine wako wapi shehe?
Mnaona faida ya kuongelea hapa? Tungeongelea msikiti tungedanganyana sana. Sasa tuongeleeni hapa kwenye eneo la tukio. Na funguo kama hamna tunavunja.
Anakuja.
Tunavunja tutanua zingine, lakini watu waingie ndani waone sasa kituo chao kimeshafikia hatua hii na kazi iliyotuleta sasa tunatokaje kwenye hatua hii? Sisi tunawapiga watu maneno, Sengerema iko vizuri tayari kuna tiles hizi, sasa tuzione ziko.
Zungumza nionyeshe na ramani ya jengo letu.
Makaratasi hayatoshi bwana, wewe tuonyeshe kwanza maeneo ya unafanya nini. Mambo ya makaratasi ndio tuambia sana. Maanake kwanza hapa mkufanya maandalizi yoyote. Tunatoka msikitini, sisi tupata msikiti. Sisi tumepata kuona kituo cha afya ambacho kimeshatayarishwa. Kama zahanati ishatayarishwa. Sasa tuonyeshe na tueleze. Tuonyeshe tuone kitu kwa vitendo, tushike.
Aha. Hali hii hapa hivi ndio vyumba ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya mapokezi.
Tunataka kitu tangible.
Tuna chumba cha daktari na tuna chumba cha daktari tena kwa mujibu wa ramani yetu. Hapa tuna chumba ambacho ni cha manesi, lakini hapa tumepanga kuwa na korido ya moja kwa moja,
Twende taratibu, twende taratibu. Kwanza hichi hapa.
ni mapokezi.
Hichi hapa ni mapokezi.
Ndio.
Alafu hichi hapa chumba cha daktari.
Hiki ni chumba cha daktari, ndio.
Hichi
Hapa ni chumba cha manesi.
manesi.
Hiki ni chumba cha daktari namba 2.
Na daktari namba 2.
Namba 2.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa. Waandishi jeni. Naona vilivyokuwa tayari, viko tayari. Tushapiga tiles na kila kitu. Sawa?
Na hizi ni bati ambazo tayari tumeshaziandaa kwa ajili ya kuweka varanda la kutoka mwanzo mpaka mwisho wa jengo.
Sijaelewa. Varanda kwa maana corridor.
Yaani kwa mujibu wa ramani yetu lilivyo jengo, tuna varanda ambalo linakuwa kwa mbele hivi ambalo litakuwa chini lina simenti na hapo kwa mbele litakuwa limejengwa kwa muundo hivi limeezekwa.
Sawa. Kwa hiyo hapa ndio kama OPD ya kupokea wagonjwa wale wa nje wanaokuja kwa siku.
Ehe, hii ndio kama ndio. Wanaokuja kwa siku. Watakuwa na huduma, ndio maana hapo kutakuwa na korido la kwenda moja kwa moja kwenye chumba ambacho ni wodi, maternity wodi iko hapo ambayo itapita twende
Twende kwa sababu sio maneno.
Hizi bati ngapi? Swali. Hizi bati ngapi?
10 10 huko 10 huko 10.
Bati 10. Kwa hiyo bati 20.
Twende.
Nani yetu itakuwa inapita hapo.
Haya. Moja moja. Waislamu ndio Waislamu wa Sengerema, mnajua kama kuna ujenzi wa hospitali hapa? Wangapi wanajua? Nyoshe mikono. Ambao hawajui, ambao hawajui wamejua leo. Kama watatu, haina neno, hamjaji msikitini.
Hili varanda hapa ndilo litakalokuwa linatumika kwa ajili ya kupima huduma za mama na mtoto kwa mujibu wa ramani zetu, kwa sababu lina nguzo zote, alafu lina ukuta unaofika hapa nusu, alafu kwa upande wa huko linafika kote, ila litakuwa na ngazi za kupanda hivi na hapa nyingine ya kupanda.
Litajengwa au litakuwaje?
Kwa hiyo hapa ndio kutakuwa kunatumika huduma za upimaji wa watoto kwenye hili eneo kwa mujibu wa ramani yetu. Kutoka hapa ndio
Tutatoboa pale.
tunatoboa hapo tunatokea huko. Hapa ndio utakuta ile maternity ward iko hapa kwenye hiki chumba.
Sawa.
Kwa hapo hapo ndani kwa kwenda hivi ndio kuna vyumba viwili ambavyo vimeandaliwa kama leba ya kuzalishia, kimoja na kingine cha pili.
Ndio, kuzalishia.
Pembeni yake ndio kuna vioo.
Ndio.
Chumba hiki ndicho kitakachokatwa nusu yake tunapata pharmacy store.
Naam. Sawa.
Na nini inayofuata ni wodi ya akina mama.
Twende.
Huwa humu tulipiga na simenti Kabla ya kupewa maelekezo na wataalamu, baadaye tukaambiwa simenti hii tunatakiwa tuigonge gonge, tuweke vitu kama hivi vya kokoto kokoto.
Sawa.
Tulikuwa tumeshapiga na simenti, tumeanza na lipu kumepea. Hii ndio hodi namba 1 kwa ajili ya kina mama. Baada ya kutoka kwenye kule watakuwa wanakaa kwenye hodi hii.
Sawa.
Kwa kweli najua hili inanyanyuliwa hii yote.
Najua
Inanyanyuka ilingane na urefu wa kutokea hapo kama hiyo pale.
hii ni wodi na
Kilichobaki kwa matumizi yatakayokuwa yamejitokeza tena mengine yanayohitajika. Lakini kote tumeshafanya kazi za kupiga lipo. Hatua inayofuata ni kulinyanyua ili paa lilingane na lile tokea hapo mpaka mwisho. Liko kwa urefu mmoja, alafu ndio linakuja hilo varanda la kutokea mwanzo mpaka hapa. Varanda hilo yani kulingana inaingia hivyo kwa mujibu wa ramani yetu, linaingia tena ndani, litapita humu, litakuwa yani kwa hapa linafika kwenye huu muinuko hapa kwenye haya majengo haya 1 2 3, lenyewe linapitia humu. Ikifika hapo linapungua kidogo kwa kule, kwa sababu majengo yameingia hivyo, litaenda hivi alafu linakata hivi, linarudi kukata tena hivi mpaka kwenye ile milango miwili ambayo tumeiweka inaweza ikatumika kama ofisi za utawala wa kituo cha afya, ile iliyoko mbele ambayo tunazitumia kama ofisi.
ile iko mbele pale. Ofisi za wilaya. Kiwanja kinaishia wapi?
Kwa hapo ndio tutapata hivi.
Wapi?
Kiwanja chetu kinafika mpaka huku.
Kwenda hii sio mali yetu, lakini kiwanja
Kwenda hivi.
hii yote inakatwa.
Kwa hiyo kule inakuwa navaa kwenye yale maduka yako mbele kule
Kwa fika pale hivi kuna mtu yuko hivi mkubwa mkubwa uko hivi kwa pembeni yake.
Ule mti mkubwa ule
Hawa wanajua hivyo wenyewe.
Uko utata kwenye hiki kiwanja.
Sasa unaona tumekuja leo, hata hiyo ardhi yenyewe imeshtuka. Imesema baba kaja.
Ni kweli na
Naacha sana vitu vyetu.
kwa mkutano wetu basi sasa vitu viwili hapa.
Sasa tusogee wote hapa. Mkutano wetu tutaufanyia hapa. Huu ni mkutano wa hadhara. Huu ni mkutano wa hadhara. Kabla shehe wa wilaya hajaja kusema, naruhusu maoni. Baada ya kuona hali hii na juhudi ya viongozi wa wilaya wamefanya juhudi mpaka hatua hii mmeiona pale ndani. Nyinyi wenyewe waumini wa Sengerema mnasemaje? Karibuni. Unainua mkono, tutakuona, unatoa maoni yako. Karibu. Unataja jina.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Naitwa Abdi Muhammad Hassan. Nashukuru sana kwa uongozi, jitihada zao zinaonekana, sio swala la maneno tu, bali ni swala linaonekana kila kitu. Mimi nawashukuru sana kwa jitihada zao na nawaombea kila la kheri. Mungu atuwezeshe tufanikishe lengo letu.
Inshallah.
La pili ni kuomba mchango ufanywe hapa hapa, kile kitakachokuwa kimepatikana basi kichangiwe hapa hapa, chochote mtu alichokuwa nacho akitoe hapa hapa.
Inshallah.
Ni hayo tu.
Mwingine mwenye maoni? Ndio maana sisi kuja Sengerema tunataka kusikia maoni yenu kwenye jambo hili. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Yahya Hanif. Yahya Hanif ni mjumbe wa kamati ya Masjid Munawwar. Kwa hatua hii ya hichi kituo cha afya, kwa sisi Waislamu wa Sengerema tunawapa pongezi sana uongozi wa wilaya, hususan shekhe wetu wa wilaya pamoja na kamati yake yote kwa jitihada wanazozifanya mpaka kufikia hatua hii. Isipokuwa tunahitaji jitihada sana, tunawaomba viongozi wasivunjike nguvu kwa changamoto zilizopo ili kufanikiwa katika hiki kituo cha afya, kwa sababu kuna gharama nyingi, kuna changamoto nyingi, na pia kuna kujitolea kwa muda wao, kuacha kazi zao ili kusimamia jambo hili kwa manufaa ya umma wa Kiislamu. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa hili atie taufiki katika jambo hili ili tuweze kufanikiwa na sisi tuweze kupata kituo cha afya, na inshallah kwa uwezo wa Allah tushikamane Waislamu kwa hali na mali ili tuweze kufanikiwa katika jambo hili. Kila la kheri, tumuombe Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibuni Waislamu kwa maoni, mapendekezo. Hata kama una lawama, hata kama unahisi kuna hela zinaliwa, tushtaki mbele ya Sheikh wa mkoa, ruksa. Sawa Waislamu, kwenu huru wala tuchukiani, ndio uongozi huu. Karibuni, karibu,
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rashidi Mdope, ni mhasibu wa Masjid Munawara Sengerema. Zahanati yetu ni ya muda mrefu, kama miaka miwili mitatu tunasikia kwamba tuna zahanati, lakini sasa baadhi ya sisi waumini tunaona kama porojo, kitu ambacho hakiwezekani. Ni kwamba kitu ambacho kinawezekana. Tutasikia kwamba harambee zinafanyika, hii tunaenda kwenye, tunaelekea kwenye zahanati ya wilaya, lakini bado tunakuwa hatuoni kile kitu ambacho kinafanyika. Sasa leo tumekuja hapa tumeona, tukiangalia kama hivi samani, tutasameana viongozi, tukiangalia kama hivi simenti tayari tunaona kwamba imeshafanyiwa matengenezo, lakini tunaona imeshaharibika tayari na kazi bado haijaanza kufanyika. Lakini sasa hii nayo ni kwamba sisi waumini tuna katika moyo, sasa tunavyoona kwamba tunachochangishwa hatuoni kile mantiki yake. Kwa hiyo niwaombe viongozi ambao wanasimamia wajitahidi kusimamia hili swala la zahanati yetu, na kweli tuna hamu sana nani viongozi na waumini wa halmashauri ya Sengerema, kwa sababu tunasikia kwamba zahanati lakini hatujawahi kuona. Basi mimi ni ya kwangu ni hayo tu kwamba wafanyie fikra tuone kile kitu halisi.
Ulikuwa hujawahi kufika hata hapo?
Hapana, hapa kufika nishafika, kwa sababu Masjid Munawara iko katika kiwanja hiki cha zahanati hapa.
Hiyo mikato yote ulishaitembelea?
Mikato yote nishaitembelea ndani, nimeona kuna vyumba vingine tayari wameweka vigae, lakini vingine bado watu wanaenda kwenye utekelezaji. Na tukitoka kwamba juzi juzi Ijumaa iliyopita Sheikh wa mkoa alitoa agizo kwamba harambee yote mkoa wa Mwanza itakuja kwenye zahanati hii ya Sengerema. Kwa hiyo tuna imani kwamba baada ya mwezi mmoja miwili tutaona matunda yake. Inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
karibuni, karibuni. Haya mawazo ndio uongozi yanawajenga kuona kwamba wanapelea wapi, kwa kurekebisha wapi, mkazo wapi. Karibuni kina mama, mna jambo kidogo? Karibuni kwa mawazo, maoni, mapendekezo, masahihisho. Karibuni. Mratibu wa mkoa, karibu sasa kwa ajili ya kudadavua inshallah.